Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie.
Bwana mzee, bwana mambo ni aje?
Mambo ni poa kabisa.
Bwana shwari.
Namshukuru Mungu.
Bwana jina lako mzee labda tukufahamu.
Abiud Onesimo. Yes.
Mzee, inaonekana nyimbo yako imemeza sifa zote kabisa, yani drum umo umo, keyboard umo umo, hii ikoje?
Ni mambo ya Mwenyezi Mungu, kama unavyoona tunaimba na kupiga vyombo na kila kitu tunafanya kupitia sauti. Yaani ni kifupi, nimezaliwa nikiwa naimba pia, kwa sababu nimeanza utotoni sana mpaka hapa nilipo nikiwa naimba ya. Najua kuna baadhi ya watu ambao wananijua mimi na wanakiamini hiki kitu ninachokiongea.
Mapokezi ya wewe unapokuwa unapita sehemu kama hizi unaimba, huoni kwamba watu kama wanakupuuza hivi ama wanakuchukuliaje?
Kwanza moja nashukuru kwa swali ambalo umeniuliza. Mimi binafsi napenda watu wananipuza. Tena napenda hata wote Kariakoo akinipuza. Ila kuna mmoja tu akinikubali, mmoja tu akinikubali, mmoja tu. Hata kama wengine wote mia akinikataa, ila mmoja akinikubali ni sawabu, kwa sababu kile ninachokifanya sikifanyi kwa sababu ya mwanadamu, nafanya kwa sababu ya Mungu. Amenipa kitu chake na kienzi kile kitu ambacho Mungu amenipa yeye. Kwa sababu mimi kama mimi siwezi nikafanya, kwa akili yangu siwezi nikafanya. Sasa kwa sababu Mungu ameshanipa, itabidi nifanye tu na sina uamuzi. Mungu wa mapendo umeinuliwa. Mungu wa mapendo umetukuka. Mungu wa mapendo umeinuliwa. Mungu wa mapendo umetukuka.
Bwana mzee, mambo ni mazuri sana mzee, hongera sana mzee.
Asante sana. Yes.
Unapokuwa unapita sehemu mbalimbali hivi ukiwa unaonyesha kipaji chako, vipi watu wanakupa mtonyo ama tu ni wanaamua kukupuuzia hivi? Au mtu anaweza katokea hivi akakudondosha labda 10,000, 20,000, 5,000, au wanakupuuza kabisa kwamba jamaa bwana, mbona kama nazingua hivi? Mtonyo wanakupa?
Kikweli nisiwe mnafiki, hela napata. Hela ya kula inapatikana. Yes, hela ya kula inapatikana vizuri. Kwa hilo sina wasiwasi nalo. Yaani kwa hilo sina pressure nalo. Kwa sababu nikisema nizungumze uongo nitakuwa naongopea na wajiongopea mimi, afu na watu wenyewe wanaoniangalia watanishangaa. Kwa sababu nazungukia maeneo mengi, kama ni mchana naenda kwenye masoko, kama kwenye makusanyiko ya watu, na baadaye nakuwa naenda pia kwenye ma karaoke, kama unaelewa maana ya karaoke, kwa huwa nazungukia sana. Kwa nikisema niseme kwamba hela sipati, nitakuwa naongopa.
Wewe mzee, kwa siku unakusanya mtonyo mkubwa sana, mtonyo mrefu sana mzee, au sio?
Kwa upande wa pesa sina wasiwasi nalo. Yaani kwa swala la pesa kiukweli sina wasiwasi nalo. Hela inapatikana sana.
Hebu wape siri watazamaji pale, labda kwa siku unapita vijiwe vingapi na jioni ukishapiga mahesabu unakutana na mtonyo kiasi gani? 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, milioni au 600,000?
Sijafikia level za milioni, lakini 200,000 na uwezo wa kuikamata.
200,000.
Yes.
Bwana mtazamaji, ni kwamba jamaa amefunguka mwenyewe kabisa kwamba kwa siku anakusanya mpunga zaidi ya 200,000 baada ya kupita vijiwe mbalimbali hapa Dar es Salaam. Sasa tumeona vijana wengi wana vipaji lakini wanashindwa kujitokeza kwa watu na kuonesha hadharani kabisa vipaji vyao, lakini wewe unatembea kutoka Korogwe Kimara kule na kufika mpaka hapa unaonyesha kipaji chako. Unadhani kwa nini vijana wengine wanabaki na vipaji vyao ndani hawatoki kama wewe hivi?
Ni tofauti kidogo kwa sababu najua kila mtu ana namna yake, anaona kwamba ana kipaji anacho ndio, lakini anaona akienda kuimba Kariakoo atakuwa anajaibisha, anaona akienda kuimba Mbezi Beach atakuwa anajaibisha. Na ndio maana kuna wanamuziki wengine pia wananidharau mimi na kuniona ninachokifanya sicho, wakati sisi wote tuko njia hiyo moja. Kitu kinachotakiwa ni kupeana high five, mtu namwambia endelea na kupatiana moyo, ila sometimes waimbaji wenzetu sisi kama sisi, hata mimi kweli inaniumiza kwa sababu mtu nakuna kipaji alafu kitu unachokuna kidiscuss nakuwa nashindwa kuelewa. Yes.
Muoneshe na mikono kabisa.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa, nikitazama kama ulivyo, nyota nguru, mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie.
Bwana mzee, bwana watu wako pale wanasema labda uwaimbie nyimbo ya Kiingereza. Unaimba nyimbo za Kiswahili tu au hata zile za Kiingereza? Unapita nazo?
Your love is sky. Your love is fashion. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life brand new.
Bwana, shukrani sana. Bila shaka mtazamaji umeweza kuenjoy kitu ambacho jamaa akionyesha hapa. Ni moja ya kipaji kikubwa sana ambacho kinapatikana Tanzania. Labda mzee baba, labda watazamaji wanaweza kukusupport ni jinsi gani, labda unaweza ukapatikana ama una simu, namba za simu, labda watu wanaweza kukutafuta na pia wakakupa support pia ili kuhakikisha kwamba kipaji chako kinaonekana na kinafika pale ambapo unatamani kufika.
Kuna namba ambayo unahitaji, ukinihitaji mimi, ukiipiga hii namba kuna mtu ambaye yuko na hii simu ambaye ni pasta wangu. Hii namba ni ya pasta wangu, ukinitaka unaipiga hii namba direct. Na maana unapoipiga hii namba ndo unanipata kwake. Yeye ndo anajua kwamba ananipata vipi, kwa sababu mimi huwa sitembeage na simu na nashindwa kuelewa kwa nini sinaga ile roho ya kuweza kukaa na ile simu. Inaanzia 07, hii namba 07 15 4 4 4 7 1 5, 07 15 4 4 4 7 1 5. Anaitwa Pastor Fred. Huyu mtu ukipiga hii namba ni pastor wangu mimi, ukimwambia na shida na Abiudi ananipata direct moja kwa moja kabisa.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa na sali unajua na maanisha, so kwamba eti nilitenda wema wa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini uliponitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Mmenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante o Baba, hata shukurani zangu, shukurani zangu, shukurani zangu. Thank you.
Ya, bwana, shukrani sana. Lakini hapa niweza kupata maoni mawili matatu kwa mwanamama hapa, anaweza kafunguka. Umeonaje kipaji cha kijana wetu pale? Umeonaje kipaji cha kijana pale? Maneno mawili matatu.
Anaendelea vizuri, namuona mtu mwenye kipaji sana. Kipaji chake ni kizuri sana. Akiendelea hivyo atakuwa juu.
Unajisikiaje pale ambapo unakuwa unaona vijana wengine wana vipaji lakini wanakuwa wanaogopa kuonesha vipaji vyao hadharani kabisa kama anavyofanya kijana wetu hapa?
Wengine wanakuwa waoga, lakini kama ukijionyesha hadharani utapata mtu atapata kukusaidia, atajitokeza.
Unavyomuona kijana hapa akiwa anaimba nyimbo mbalimbali za gospel, wewe kama wewe, kitu gani ambacho unaguswa nacho na unatamani angalau kumpa hata 2000 yule kijana?
Ni kweli natamani kumpa hata 2000, hata 5000 naweza kumpa. Kipaji chake ni kizuri sana. Na akiendelea hivi atakuwa juu. Ajionyeshe kipaji chake kizuri sana.
Bwana, shukrani sana mama. Bwana mtazamaji, ni moja ya mama ambaye ameshuhudia kipaji cha kijana ambaye anaimba nyimbo mbalimbali za gospel. Yani ni kwamba jamaa yuko vizuri sana. Mtazamaji, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Kama unahitaji kumsaidia kijana, basi jamaa akataja namba, lakini pia comment yako hapo chini unaweza kuachia hapo ili mambo yaweze kwenda sawa. Wapo vijana wengi sana ambao wanatamani kufika mbali sana lakini wanakosa support, na kama unavyofahamu kwamba siku zote kama una kipaji ili uweze kufanikiwa lazima sapoti, mkono wa mtu uonekane mbele yako ili uweze kutimiza malengo yako. Na hii ni PTV Tanzania. Mambo ni mengi sana na muda ni mchache.